Katika mwili au functionality ya mwili inapotulia, functionality ya roho inaanza kufanya kazi. Mwili unapotulia, roho inaanza kufanya kazi. Na wewe unaposema roho inaanza kufanya kazi, inakuwa ni functionality angelic, yani ni functionality ya angel inaanza kufanya kazi. Mwili unapolala, malaika wako ndo wanaamka. Ndio maana kuna watu wanaota wanapaa, kuna watu wanaota wanafanya matukio ya kutisha kwenye ndoto ambayo katika mwili huwezi kufanya. Katika mwili huwezi kufanya hayo matukio. Ukikanyaga unapaa, unaangusha, unakuwa na nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Huyo ni malaika wako, na malaika wako uliyeumbwa naye anafanana na wewe, copy and direct. So nini ninachomaanisha? Kwa nini Yakobo alilala alafu akaanza kuona malaika wanapanda na kushuka? Ni preparation ipi ambayo aliifanya ikaattract wale angel? Kwanza alikuwa kwenye maombi kabla ya kulala, lakini pili, sababu kubwa, aliutuliza mwili, aliutuliza mwili, functionality ya angels ikaanza kufanya kazi. Kumbuka alipokutana na malaika alikuwa anamwambiaje? Nataka unibariki. Kwa maana yake inatuonyesha kwamba huyu alikuwa kwenye maombi ya kutaka baraka, kwa akapata chance. So tunapata sababu mbili: alipolala akaachilia mtembeo wa rohoni. Maombi siku zote, majibu ya maombi yanaletwa na angels. Ashuki Mungu kukujibu, ila anawatenda kazi wake Mungu ambao wanakujibu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya majibu ya Yakobo. Mtu anapolala, malaika huwa wanaamka kufanya kazi, kumpa mtu direction, kumwonyesha mtu asichokiona kwa namna ya kawaida. Ndio maana mtu akilala anaanza kuota, anaota, anaonyeshwa vitu vingi sana. Wale ni angels ambao wanavaa platform za mwilini kabisa ili kumdhihirisha mtu ndoto. Ndoto yako haiwezi kuwabeba watu, hauna uwezo wa kuwachukua watu ukawaweka kwenye eneo lako, ila malaika ndo wanaweza kuvaa maeneo ya watu wakajionyesha kwa sura za watu. This is deep. Wakavaa taswira za watu kukufikishia ujumbe. Wewe huwezi ukachukua watu ukawaweka kwenye. Malaika anaweza kuchukua umbo lolote. Ukifuatilia story ya fallen angel utaona fallen angel alikuwa anakuja kuvaa ni taswira za mawe. Wao ni spirit, wakija wakitua chini wanavaa sura za miti. So mtu when ana dream, nimeingia deep sana ili kukuonyesha tu angels wanavyofanya kazi. Angels wanaweza kuwa hata ng'ombe. Farao aliota kumfikishia mtu tu ujumbe,